Karibuni tukae. Operation rejesha uthamani wa mwanamke. Kuna mambo mawili yako hapo. Anapozungumzia operation, operation inatumika kwenye matatizo sugu yaliyoshindikana kwenye tiba za kawaida. Unapoambiwa na daktari kwamba tatizo linahitaji operation ili uweze kukaa sawa. Operation. Leo kuna watu wanakwenda kukaa sawa. Haleluya. Leo kuna mavimbe ya rohoni yanakwenda kuondolewa. Leo kuna makando kando ya rohoni yanakwenda kuondolewa. Kwa sababu leo ndio siku aliyoifanya Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo thamani yako kama mwanamke, kama binti inakwenda kurejea. Hakuna anaenda kufanyiwa operation bila miadi na daktari bingwa. Leo ni tarehe 10. Leo ndo siku ambayo Roho Mtakatifu aliitoa kwa ajili ya hii operation. Kwa hiyo usikae kiasara nyumbani mwa Bwana. Kaka yako ndio itakufanya upokee. Haleluya. Haleluya. Leo ndio tarehe ya kufanyiwa operation na daktari bingwa yuko katikati yetu. Haleluya. Roho wa Bwana anasema kaa mkao wa kupokea. Haleluya. Haleluya. Mwanamke tajiri. Matajiri oye. Mwanamke tajiri ndio mwanamke ambaye amekusudiwa na mbingu. Kwa nini hakusema mwanaume tajiri? Mwanamke tajiri. Anaposema mwanamke, mwanamke ndiye aliyebeba majukumu. Mwanamke ndiye aliyebeba familia. Mwanamke ndiye aliyebeba kanisa. Mwanamke ndiye aliyebeba taifa. Kila mwanaume unayemuona amezaliwa na mwanamke. Hata awe na maajabu gani ya kutisha, asili yake imetoka kwa mwanamke. Mwanamke akipoteza mwelekeo, kanisa limepoteza mwelekeo, jamii imepoteza mwelekeo, taifa limepoteza mwelekeo. Haleluya. Lakini sisi ni wanawake ambao Bwana amesema ni matajiri. Haleluya. Haleluya. Tunaposema operation, operation haifanyiki tu kila mahali. Kuna chumba maalum ambacho kinafanyikaga operation, kinaitwa theater. Unapoingia theater, unaingia na tatizo lako. Na tunaamini kwamba naingia na nitatoka salama. Haleluya. Unapoingia theater na tatizo, utachotoka nacho theater ni alama. Hautatoka na tatizo, utatoka na alama kwa sababu umetoka kufanyiwa operation. Asubuhi ya leo hakuna wa kukupasua, hakuna kukudunga sindano, hakuna kukuweka kwa wheelchair. Uwepo wa Bwana utakuhudumia hapo hapo ulipokaa. Utapenya kwenye mishipa, damu na nyama. Na hata sasa operation inaendelea. Daktari bingwa anafanya kazi yake. Haleluya. Tusome Mithali 31:30.
1:30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Haleluya. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Huyu ndio mwanamke ambaye tunakwenda kumzungumzia leo. Na kauli mbiu yetu nasema mwanamke tajiri. Na utajiri hii umelengwa kuanzia utajiri wa ndani. Utajiri wa ndani ndio unaozaa utajiri wa nje. Kwa hiyo inabidi tuanzie ndani alafu tuende nje. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ameelezea, lakini nitapita kwa sababu na mimi namzungumzia huyu mwanamke tajiri. Mwanamke tajiri, utajiri wake ulianzia ndani. Ulianzia ndani. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukisoma kwenye Mithali 1:7 anazungumza hapo. Ili mwanamke uwe na maarifa, unalihitaji sana neno la Mungu.
Neno la Mungu ndio linalotupa kwenda. Neno la Mungu ndio speed governor. Neno la Mungu ndio kibali chenyewe. Neno la Mungu ndio linalotufanya tuongezeke, ndio linalotufanya tuwe, linatufundisha namna ya kuishi na mazingira na watu tulionao. Kwa hiyo maisha ya huyu mwanamke wa Mithali 31 ambayo tumesoma hapa mstari 30 yalikuwa yanaendeshwa na neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu usilichukulie kirahisi rahisi. Neno la Mungu ni package kubwa sana, imebeba kila kitu katika maisha ya muamini. Haleluya. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke wa ibada. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke ambaye kuna namna ambavyo maisha yake hata wale ambao walikuwa wamemzunguka katika jamii anayoishi waliyafurahia maisha yake. Ibada huwa inabadilisha historia. Ibada inamfanya mtu aheshimike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa. Mwanamke huyu alikuwa na hekima kama alivyosema mtumishi wa Bwana hapa. Alijua namna ya kuendesha nyumba yake. Tukaangalia Mithali 31:26.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, sheria ya wema i katika ulimi wake. Huyu mwanamke wakati wote, kwa sababu tayari ndani yake alikuwepo na roho ya kumcha Bwana. Ulimi wake ulikuwa unatangaza fadhili za Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Nimekuona kwenye maisha yangu, umenipa watoto Bwana, na kushukuru. Alikuwa ni mwanamke ambaye anatamka mema, anatamka ukuu wa Bwana kila wakati na kila saa. Sheria ya wema i katika ulimi wake. Sheria ya wema. Alikuwa anatamka wema wa Bwana, uzuri wa Bwana. Unapokuwa mwanamke mcha Mungu, yani hii kitu inakuja yenyewe automatically ni ndani. Hata upite katika mazingira ya namna gani, huu wema wa Bwana kwenye kinywa chako hauwezi kuzuiliwa. Haleluya. Haleluya. Mimi nanikutaga hata nikiwa nimelala, nageuka tu upande wa pili, nageuka neno linanitoka, Yesu ni Bwana. Asante. Nageuka upande wa pili na niko usiku wa manane. Nikienda natembea nimejikwa, Yesu ni Bwana. Asante. Haleluya. Kwa sababu kile kinachomtoka mtu ndo kilichojaa kwenye moyo wake. Hauwezi kutoa wema kama ndani hakuna akiba njema. Na ndio maana Yesu akasema, mti mbaya katika akiba mbaya ya moyo wake anatoa maneno mabaya, na mti mzuri katika akiba nzuri ya moyo wake atatoa maneno mazuri. Hakuna haja ya kuweka wapelelezi, jamani chunguzieni yule binti, nataka aje kuwa mama watoto wangu. Mpe nafasi ya kuongea, utajua kilichoko ndani yake ni kitu gani. Haleluya. Huyo mwanamke wa Mithali 31 ndani yake palikuwepo na neno. Kwa hiyo kile ambacho kilijaa ndani yake ndicho kilichokuwa kwenye ulimi wake. Hata umkwaze hapa hawezi kutamka mabaya, kwa sababu kilichokuwa ndani ndio kitakachotoka, na kilichokuwa ndani palikuwepo na ibada, palikuwepo na kumcha Bwana. Haleluya. Haleluya. Na pia mwanamke huyu alijaa matendo mema. Sema matendo mema. Mithali 31:20. Asante Roho Mtakatifu.
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Huwakunjulia maskini mikono yake. Haleluya. Alikuwa amejaa matendo mema. Huwezi kuwa mtu wa matendo mema kama huku ndani hakujapondwa pondwa. Anasema katika Isaya 57:15, nitamwangalia yule ambaye moyo wake unatetemeka, Alisikia hapo neno lako. Mnyenyekevu. Mtu yoyote ambaye ndani yake kumempa Mungu nafasi, yuko tayari kufanya vyovyote ambavyo Bwana anataka. Mama anazungumziaga kila siku kwa habari ya kupenda. Ukimpenda mtu huwezi kujizuia. Ni nani alimpenda mtu hapa akajizuia? Kupenda kuzuiliki. Hata kama fence yenu imewekwa na chupa juu, utaweka magunia, utaruka upande wa pili. Ukamwangalia unampenda. Haleluya. Kwa hiyo ukimpenda Bwana, ukilipenda neno lake, ukiwa na mahusiano mazuri na neno, chochote ambacho anasema ndani hauwezi kuzuia. Ndivyo alivyokuwa huyu mwanamke, hakuweza kujizuilia. Alikuwa ni mwanamke wa matendo mema. Moyo wake ulikuwa ufurahii kuona mtu anapita akiwa hana mavazi. Mwanamke huyu hakuwa yule mwanamke kusema mwangalie huyu amevaa masempere, mwangalie huyu anafanya nini hapa mjini, si arudi tu kijijini maisha mengine yaendelee. Alikuwa akimuona mtu anapita kwenye mazingira ambayo hayaelewi, moyo ulikuwa unaugua kwa sababu ndani yake alimbeba Mungu. Na ndio huyu mwanamke aliyeketi mbele yetu leo asubuhi ya leo. Haleluya. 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 Ndio maana nasema mwanamke wa Mithali 31 yupo katikati yetu. Simtafute, yupo. Roho wa Bwana anasema yupo katikati yenu. Na nyinyi wenyewe mnajua. Picha kusoma mjui picha. Haleluya. Haleluya. Huyo mwanamke wa Mithali 31 alikuwa ni mbunifu na ni mtanashati. Mithali 31:22. Alikuwa mbunifu na mtanashati. Ni mtu wa kuvumbua mambo. Yaani macho yake hayajatulia. Yaani kila akiamka anaamka na jipya, sawa sawa na neno la Bwana. Kila siku ni mpya kwa Bwana. Kwa hiyo kila siku anapoamka anaamka akiwa mpya. Hata umuone huyu mwanamke jana sijui alikuwa yuko busy kiasi gani, akiamka leo sio yule wa jana, anaamka akiwa mpya, ana mambo mapya. Ni mtu wa ubunifu, ni mtu wa kuvumbua mambo. Ukianzia kusoma pale Mithali 10 mpaka 31 kwa muda wako, hebu nenda kamsome huyu mwanamke, utaona mchakato wake. Lakini alianzia kwenye kumcha Bwana. Huwezi kuwa mwanamke wa design hii kama roho ya kumcha Bwana ndani haipo. Haleluya. Alikuwa mbunifu na mtanashati. Alikuwa ni baraka, akipita kila mtu anamzungumzia yeye. Huyu mwanamke mzuri, mwanamke anapendeza. Mwanamke huyu jamani, hata huyo mume aliyemuoa ana heri, ana heri. Mume wake anamhudumia, mume wake anamtunza. Huyu mwanamke anaonekana ana amani. Haleluya. Haleluya. Lakini kuanzia ndani ya moyo wake yeye mwenyewe alishajitengenezea mazingira ya amani kabla hajaamua kutengenezewa. Yeye mwenyewe alishakaa kwenye nafasi yake. Yeye mwenyewe alishajivumbua kwamba yeye mwenyewe anatakiwa awe na amani kabla ile amani ya kutengenezewa, ya kuitwa majina mazuri. Nimekuletea zawadi. Yeye mwenyewe alishajiweka mahali pa amani. Alishajiweka kiasi kwamba vije visije, yeye tayari ana maisha yake na Kristo. Haleluya. Haleluya. Pia mwanamke huyu huyu wa Mithali 31, mume wake anasifiwa na kujulikana kwa ajili yake. Mithali 31:28.
Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema,
Endelea.
binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Haleluya. Watoto wanamuita heri. Huyo mama tuliye naye huyu sio mama wa kawaida. Sio mama wa kufokafoka. Sio mama wa hasira tu kila wakati umekunja ndita. Huyu ni mama ambaye watoto wakikuona wanakurukia shingoni. Watoto wanafurahia uwepo mama yao. Huyu mama huyu hata mume wake mwenyewe akimtazama, anamtazama kwa namna anasema, kweli nimepata mwanamke, kweli nimepata mke. Yeye mwenyewe anatembea kifua mbele, anapita huko kifua mbele, wanamwambia, umepata mke. Mwenzetu ulimpata wapi yule mwanamke? Mbona sisi hatuwaoni wanawake wa design hii? Ulitumia mbinu gani? Ulimuonaje? Haleluya. Haleluya. Mwanamke wa design hii kafichwa. Ndio maana anasema mke mwema nani awezaye kumuona?
Utapewa majumba, magari na baba yako. Lakini mke mwema mtu anapewa na Bwana. Sababu Bwana ndo anawajua wanawake wa design hii. Haleluya. Wamefichwa. Ndio maana mama anasema dhahabu kama haijapita kwenye moto utaipiga mateke. Utaipiga mateke. Haitamaniki, haina mvuto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia aliamini katika kufanya biashara ili asiwe tegemezi. Mithali 31:24.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Haleluya. Alikuwa ni mfanya biashara ili kuongeza kipato cha familia. Alikuwa ni mfanya biashara na alikuwa anategemeza paka na wengine ambao walikuwa nje ya nyumba yake. Haleluya. Huyu ni mwanamke wa Mithali 31. Lakini pia mwanamke huyu tajiri, alikuwa pia ni mwanamke wa hadhi, alikuwa mwanamke wa viwango. Sio mwanamke tu, mume kaondoka kakuachia mtoto mmoja, unaona mji mgumu, siwezi kuishi mpaka nitafute kidumu. Hapana, alijijengea mazingira. Ni kweli mume kaondoka, lakini kaondoka na Mungu. Mungu ni naye hapa, nitaondoka naye. Haleluya. Alijiweka, kuna mahali alijiweka. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Ukijiona uwezi, kila atakaye kutazama hawezi. Hawezi. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke alikuwa mwanamke wa hadhi. Alibeba hadhi, alibeba nguvu. Alikuwa ni mchungaji wake yeye mwenyewe binafsi. Hata wakati wa usiku bado alikuwa na nguvu, nyakati ngumu, nyakati za kuchoka, mambo yanainuka, bado alisimama kwenye hadhi yake. Alijiona yani, mimi ni bora, mimi ni bora, siwezi kupoteza thamani yangu, eti niondoke nikatafute mtu kwa usiku mmoja nitatubu nipate hela ya kulipa kodi. Haleluya. Kuna wakati unabidi uwe mchungaji wa maisha yako mwenyewe. Wewe mwenyewe, haijalishi unapitia wapi, haijalishi unakutana na nini, jiwekee wigo mwenyewe. Yuko Bwana anasema wamtumainia hawataaibika. Hawataaibika. Kama kweli unamtumainia Jehova, Jehova hawezi kukuacha. Hakuna aliyemkimbilia Bwana akabaki kama alivyo. Hakuna aliyemkimbilia Bwana akatahayarika. Haleluya. Alikuwa mwanamke wa hadhi, na akipita ukijiheshimu mwenyewe, zile hamna atakayekuita. Hamna. Una mipaka yako mwenyewe. Kuna namna hata ukikaa na wauni, ukifika kuna namna anajiweka sawa, kwa sababu anajua ameingia mtu ambaye yuko tofauti na uwepo wetu. Haleluya. Watu wanazungumzia watu wengine, unapofika wanakatisha mazungumzo, sababu hali ya hewa imebadilika, kwamba kuna mtu ameingia hapa, sio huyu, hafanani na kile tulichokuwa tunakifanya hapa. Haleluya. Huyu ndio mwanamke aliyeketi hapa katikati yetu na sisi wote. Haleluya. Haleluya. Inawezekana. Kuwa single mother sio kulialia. Kuwa single mother sio kubeba huku na huku na huku. Single mother ni utukufu kwa Bwana. Yuko single mother amesimama mbele yenu. Haleluya. Nilipoingia kwenye malango haya, mtumishi wa Bwana akaniambia simama kwenye neno. Simama kwenye neno. Mazingira unayaweza masa. Ni neno la Mungu tu. Liangalie neno la Bwana. Niliyesimama mbele yenu ni single mother na watoto wanne. Haleluya. Single mother sio kulialia. Single mother sio kukaa kinyonge. Nataka nikwambie yuko baba wa walioachwa. Yuko baba wa watoto walioachwa. Hao watoto wako wapeleke kwa Bwana. Haleluya. Fika wakati nikamwambia Bwana, watoto wanakuwa na mahitaji yanaongezeka. Siwezi peke yangu, nisaidie. Haleluya. Akaniambia kitu kimoja, watoto watasoma. Watasoma. Watoto watasoma, watoto watavaa. Kwa sharti hili usiniache. Agano hilo. Kwa sharti hili usiniache. Ndio kama yule baba anakuambia kodi nitakulipia, watoto nitakusomesha, lakini wewe nyumba ndogo yangu. Unamchagua nani?
Ni kweli unadaiwa kodi, watoto wanadaiwa ada, na Yesu unamtaka, unafanyaje? Haleluya. Haleluya. Mwanamke wa hazi anayo maamuzi yake binafsi. Lije mvua ije jua, anatembea kwenye maamuzi yake. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tuna tukaangalie Zaburi 119 mstari wa 105. Hatua za huyu mwanamke zilikuwa zinaendeshwa na neno. Bila neno haiwezekani. Yaani haiwezekani. Haya maisha tunayozungumza bila neno haiwezekani.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Utukufu wa taa sana sana ni usiku. Kwa sababu usiku kuna giza. Kuna nyakati zinaitwa nyakati mbaya. Kuna nyakati za misukosuko. Kuna nyakati za kutingishwa. Tunaifurahiaga dhahabu lakini mchakato wake mgumu. Mama anasema kila siku, mchakato wa dhahabu ni mgumu. Kuna wakati wa imani kupimwa. Sasa kama neno la Mungu aliko ndani, utakuwaje mwanamke wa hazi? Utakuwaje mchungaji wako mwenyewe binafsi? Kuokoka au kusema Bwana asifiwe sio issue. Bwana asifiwe, hata walevi wanazungumza, tunawasikia mtaani huko. Bwana asifiwe, kila mtu anazungumza. Lakini kinacholeta utofauti, anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana pale, watoto wa Ibilisi ni dhahiri na watoto wa Mungu ni dhahiri. Hasa kwa nyakati hizi ambazo tuko nazo. Unajua ukichukua mayai ya kanga ukayachanganya na ya kuku, huwezi kujua ya kanga ni yapi na ya kuku ni yapi. Lakini kitakachodhihirisha huyu ni kanga na huyu ni kuku ni kadri vile vifaranga vinavyozidi kukua. Vikiwa vitoto huwezi kuwajua. Vikiwa vyote ni vifaranga, hujui kanga yupi, hujui kuku ni yupi. Lakini kadri wanapozidi kuota mabawa, utaona hao wengine wanakimbilia kwenye miti. Unajua hapa kuna mbegu mbili tofauti hapa. Haleluya. Haleluya. Mbegu mbili tofauti. Tofauti yetu sisi na wale neno. Lakini wote tupo kwenye mchakato mmoja katika ulimwengu huu. Lakini kitakachotutofautisha ni neno ulilolibeba, kwa sababu neno lina mifumo yake. Neno lina namna yake. Neno, ukiwa mtu wa neno, huendi kila mahali. Nimezungumza pale kwa mchungaji wako mwenyewe binafsi. Uzungumzi kila kitu. Huwezi kukuta watu wanamzungumzia mtu na wewe ukajikita hapo, unaendeleza gurudumu. Kesho akikutaja kwenye umbea na wewe umo uliingilia pale. Bana, lazima wajue kabisa, Priska ameokoka. Hawakupati tena kwenye makusanyiko yao. Hawakupati kwenye mijadala yao. Hauonekani kwenye vikao. Kuna vikao vingine sio yani vya dharura. Na wewe vikao vyote vya dharura unapatikana. Lakini kwa habari ya ibada sina muda. Lakini vikao vya dharura unapatikana. Sababu kuna mahali umejiweka. Haleluya. Na wanajua huyu ni mwenzetu. Mimi kila siku najitahidi kujificha wasinijue kule ninakokaa. Lakini nikitoka tu unaenda kanisani. Naambia jamani, naenda kwenye shughuli zangu. Kanisani. Kila nikijitahidi kuwakwepa, unaenda kanisani. Sasa sijui wanaona nini. Nikipita mchungaji huyu hapa. Sio mwambie. Sio sijatangaza. Sijawaambia. Haleluya. Kuna namna ambavyo Biblia inasema nyinyi ni barua iliyo wazi, mnasomwa na watu wote. Unapookoka kuna bango mbele na nyuma. Jamani, ameokoka huyu. Huyu ashaacha ulevi. Huyu ashaacha kubeba waume za watu. Huyu siku hizi ni wa ibada. Huyu ni mwanamke mcha Bwana. Huyu ni mwanamke mwenye furaha. Wanasoma, haijafunikwa, haijawekwa kwenye bahasha, iko wazi. Wa mbele wanaokuja wanakusoma, wa nyuma wanasoma. Lakini wewe umejiweka wapi, mtumishi wa Bwana? Tunataka kuwa matajiri. Hata nikipewa milioni 20 hapa, kama sina nguvu ya ndani kumiliki milioni 20, kesho nimeshatapanya.
Lakini kumiliki milioni 20 30 lazima nifanyiwe operation kwanza moyo wangu, ili niwe na utulivu. Unajua kama una uwezo kumiliki pesa, pesa na kumiliki wewe. Unaweza kutukana watu bila sababu, kwamba nitakulipa. Hujawahi kuona watu wa hivyo? Nipeleke polisi, nitakuja kukutoa mwenyewe. Haleluya. Lakini ukiwa na neno ndani unakuwa na nidhamu. Kuna namna ya kuwajibu watu, kuna namna ya kuchukuliana na watu. Ukishajua huyu tatumzuka huyu, kuna namna ya kukaa naye mguu pande. Maana huyu hapa dakika mbili mbele anabadilisha mtazamo. Kwa unakaa naye kwa tahadhari, ushamjua. Lakini huwezi kukimbia watu. Haleluya. Neno ndo linalotoa dira. Huyu ni wa hasira, niende naye vipi? Huyu hapa bwana, ukiongea mdomo wake hauna zipu. Huu ujumbe unafika mapema bila kizuizi. Neno ndo anakupa picha. Anasema Waebrania 4:12, neno lake lije pesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Ni neno ndo linalotoa dira kwamba umezungukwa na kina nani. Haleluya. Neno, tunazungumzia neno. Pastor, mahali nilipohamia, nimehamia tena kwenye kisiki. Ni mahali pa utulivu mchana, lakini usiku varangati. Kaambia watoto hali ya hewa sielewi humu ndani. Sielewi hali ya hewa. Tuko wanne tu. Wenzangu wote ni masela, peke yangu mwenye watoto. Hakuna fujo za watu kuingia na kutoka, kuna utulivu. Kila mtu na maisha yake. Lakini usiku watu wanakimbia pale. Watu inafika wakati wanakosa kodi. Watu wanakaukiwa na wana kazi za maana. Wanakaukiwa. Kama Roho Mtakatifu, nini kinaendelea humu? Hali ya hewa sielewi. Maana nikilala naambiwa amka, kuna mtu yuko mlangoni anataka kuingia ndani. Hapa inabidi uamke uanze kuomba. Mara tangi amka, kuna mtu yuko kwenye miguu yako. Amka. Siku moja nikaambiwa amka, sasa usingizi ukanijia mzito nikalala. Nilivyolala sindano yake. Hapo sikumwambia mtu, ile alipangua mama madhabahuni, ilikuwa Alhamisi. Sindano, umechomwa sindano, hiyo sindano, hiyo sumu haitakuweza. Nikasema Roho wa Mungu uko kazini. Haleluya. Inauma hiyo, iliingia. Roho Mtakatifu, hapa pana jambo. Kukuruka kara huku na kule huku na kule. Kumbe binti mdogo tu, mganga wa kienyeji, tunatazamana mlango. Akasema, ha, Bwana umenileta kwa makusudi. Popote ninapopakanyaga kwa nyayo za miguu yangu umenipa. Mwenye nyumba ni kweli yupo mwenye nyumba hii, lakini mimi ndo boss humu ndani. Mimi ndo mwenye nyumba humu ndani. Kuanzia leo uganga nasitisha manyanga yako, kazi zako zimeharibiwa, haijawahi kutokea kwenye historia, giza likatawala nuru. Sasa hapa kuanzia leo, sio mimi na wenzangu wote tulioko nao, roho ya ukame, roho ya kukosa na kuhukumu kuanzia leo. Haleluya. Haya mambo ni ya rohoni, ni mpaka neno liwepo ndani ndio utaelewa. Huwezi kumfuata mganga, wewe kwa nini wewe mganga atakushtaki. Haleluya. Lakini pia ukisoma Zaburi 105 mstari wa 4 anasema kwamba takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Huyu mwanamke tajiri, cha kwanza kabisa kutaka nguvu na kutafuta uso wa Bwana kila siku itwapo leo. Hapo ndipo penye siri na ndipo penye maisha yalikofichwa, kumtaka Bwana na nguvu zake. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia mambo. Kuna misemo watu wanasemaga hivi, usinisumbue. Kwani umenilipia nauli ya kutoka kwetu Bukoba? Ni kweli sijakulipia nauli ya kutoka kwenu Bukoba. Ni kweli kabisa. Ni kweli najua una watu. Ni kweli najua una fedha. Lakini kuna wakati atakukuta hautahitaji fedha. Utahitaji nguvu ya Bwana kwenye tatizo ulilonalo. Kwani wangapi wenye fedha na mali na kila kitu wapo ICU? Unafikiri fedha kama ingekuwa inafanya kazi, muasisi wa taifa hili angekuwa bado yuko hai? Fedha ingekuwa inafanya kazi, Magufuli angekuwa mpaka leo. Kuna mahali fedha imefeli, haina majibu. Anahitajika Mungu na nguvu zake. Mwanamke tajiri, matajiri mpo? Haleluya, haleluya. Fungua moyo, Bwana akuhudumie. Usiseme la fulani ili lipokee kama lilivyo, ni Bwana anasema. Aha, ili nijiunganishe na huu tajiri, kuna mambo ya kufanya. La kwanza, kubali Yesu awe Bwana na Mwokozi. Warumi 10:9-10. Ili nijiungamanishe na huu tajiri huu. Huu tajiri huu. Huwa uhitaji mtaji wa fedha. Unahitaji tu imani na utayari wa moyo na ushirika pamoja na Kristo. Alafu mambo mengine yanazaliwa ndani ya huo ushirika na utajiri wake tele. Warumi 10:9-10. Karibu.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Aha. Anaposema kukiri, maana yake ulisikia. Huwezi kusema nimekubali kama hujasikia. Mama kazungumzia utukufu wa kusikia. Kusikia kuna nguvu. Kwa hiyo sasa ukimkiri Yesu, maana yake tayari ulishaambiwa habari zake. Sasa kinachofuata, hatua inayofuata hapo ni imani. Wewe mwenyewe binafsi kwa kinywa chako mwenyewe alishajieleza, anakupenda, anakuhitaji. Ukija kwake atakutoa kwenye masumbuko, atakutoa mizigo. Unasemaje? Maana hakulazimishi. Ndio maana nasema njoeni. Sasa unapoitwa njoeni, kuna mwingine anageuka na anaendelea na safari. Lakini sasa njoeni, mimi ngoja nikamsikilize. Nisikatae wito, nikakatae neno. Anaenda, anasikiliza. Anaposikiliza kuna nguvu inaingia ndani, anasema, ngoja nijiingize hapa. Napita sehemu moja, sehemu nyingine, hapa nataka majibu. Anaingia. Kwa sababu amesikia, lakini yule ambaye njoeni akageuka akaondoka. Ni mtu tofauti. Haleluya. Ukimkiri wewe mwenyewe, kukiri ili uweze kuingizwa kwenye mfumo wa wana wa ufalme, ni ukiri kwa kinywa chako mwenyewe na moyo wako uamini, ili hii haki ikae ndani yako. Haleluya. Yaani hiyo haipingiki, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ushazaliwa, ndio maana uko hapa. Sasa mara ya pili roho yako ifanywe upya katika Kristo, ili uweze kutembea kwenye mifumo ya kimungu, kwenye kumiliki na kutawala. Haleluya. Haleluya. Ehe. Lakini cha pili, baada ya kukiri na kuzaliwa upya mara ya pili, kubali kuwa mwanafunzi, Mwanamke tajiri, ili uwe na mafunuo kama huyu mwanamke wa Mithali 31, mwanamke wa hadhi, mwanamke wa nguvu, mwanamke ambaye alibeba matendo mema. Ni mwanafunzi. Neno la Mungu linachochewa. Kama uamini, njoo kanisani kila baada ya mwezi. Yaani kila mwezi njoo mara moja. Uone vitu vingi vitakavyotoka ndani yako. Nguvu ya Mungu inachochewa, ni kama wewe unapikia kuni ili maharage yaive. Hapa panahitaji mchakato wa kuchochea ili mambo yaende. Haleluya. Karibu Yohana 8:31 na 32.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, maana walikuwepo ambao hawakumwamini. Yeye hakushughulika na wasiomwamini, alishughulika na wanawake wanaomwamini. Kwamba mkikaa, ninyi mkikaa, maana mkiendelea kudumu kwenye neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kumbe kuwekwa huru kunategemea na ufahamu wako, viwango vyako vya kulifahamu neno la Mungu. Vile viwango vya kulifahamu neno la Mungu ndio kufanya wewe huru kila siku. Kwa hiyo hapo sasa ni jitihada ya mtu binafsi. Haleluya. Unajua kuombewa ni kuzuri sana. Ni kuzuri. Siko kinyume na kuombewa. Lakini maombi yatakayokuvusha Ujisimamie mwenyewe. Na kujisimamia mwenyewe kama neno hakuna ni ngumu. Na ndio maana tunatafuta msaada wa kuombewa. Lakini maombi atakayokuvusha kwenye tatizo na hitaji ulilonalo, sababu wewe ndio unayejua maumivu unayopitia. Utasimama kwa mzigo. Wewe ndio unajua unalia kiasi gani. Usiku watu wamelala, umeacha kitanda, yani unalolipitia hilo limekufukuza mpaka kitandani usilale. Limekulaza kwenye sakafu. Usiku kucha unalia, asubuhi ukiamka uso makeup iko wapi? Huyo. Lakini moyo ndani hauna amani. Sasa maombi yako binafsi ndio atakayokutoa kwenye hilo tatizo. Hatusemi kuombewa sio kuzuri. Kuna ile jitihada ya ndani kulingana na wewe unayajua maumivu, unaijua ile miba inavyokuchoma, wewe ndio unajua. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia jambo, nitamwambia nani hapa? Yaani unaona ukimwambia mtu kama hata kuelewa. Unaona hawezi kuelewa ninachokipitia. Bora nikae nalo moyoni. Sasa hapo ndo wakati wa neno lichukue nafasi, ukae mbele za Bwana, kwa sababu Bwana pia anaelewa kiundani kinaga ubaga huo mwiba unaokuchoma na maumivu yake. Haleluya. Lakini pia ukisoma Yohana 1:3, vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maana ndani ya neno ndo kuna utoshelevu, ndo kuna kila kitu ndani ya neno. Neno ndo mpango mzima. Lakini pia ukisoma Efeso 1:18, karibu Efeso 1:18.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa nini utajiri kumbe unaanziaga rohoni? Haleluya. Sasa ili uweze kuona huu utajiri jinsi ulivyo ambao Mungu ametuwekea, ni lazima macho ya ndani yaone. Tuone. Hatuwezi kuyaona mambo haya makubwa kama hatutaruhusu neno la Mungu liweze kuchukua nafasi. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa macho yetu ya ndani yapate kuona. Sababu mwanamke wewe ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Naweza sio kiongozi hapa nyumbani mwa Bwana, lakini ni mchungaji wa watoto ulionao. Unaweza kuwa una watoto 7, wewe ndo mchungaji wao. Ndo mchungaji kiongozi pale nyumbani. Hasa bila neno inakuwa ni ngumu. Haleluya. Lakini pia kutafakari neno. Kulitafakari neno. Yoshua 1:8. Karibu.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Haleluya. Kupata kuangalia na kutenda sawasawa ni mpaka niwe mtu wa kutafakari neno la Mungu. Hapo ndio nitapata kuangalia na kutenda sawasawa kama sheria ya Torati inavyoagiza. Nitafakari neno. Tunatafakari nini ndani ya masaa 24? Tunatafakari nini? Ni vitu gani ambavyo tumevipa nafasi ambavyo kwa hiyo vinavyokuwa ndani yetu kwa wingi ndio vinageuka vinakuwa mimi. Kuna wakati unashindwa kujizuia, unatamani ndio ni kweli nitoke pale, lakini sasa kuna nguvu moja imechukua nafasi, ni kulingana na mimi mwenyewe nimeipa nafasi. Lakini anasema kupata kuangalia sawa sawa ni kutafakari. Haleluya. Lakini cha mwisho kabisa ni kulitendea kazi neno la Mungu. Taenda kusoma Mathayo 7:24 mpaka 27 pale. Kwenye hii Mathayo 7 pale kuna watu wa aina mbili pale. Kuna mwenye akili na mpumbavu. Wote walihubiriwa neno la Mungu. Hiyo ndio sifa kuu ambayo walikuwa nayo. Lakini tofauti kubwa ambayo walikuwa nayo, mmoja alilitendea kazi, mwingine hakulitendea kazi. Hiyo ndio tofauti.
Sasa aliyelitendea kazi, mafuriko yalipokuja, mvua ziliponyesha na pepo zikavuma, ile nyumba ilibaki imesimama vile vile, kwa sababu alilitendea kazi neno. Yaani misukosuko kwa mtu anayelitendea kazi neno, misukosuko inakuja na yenyewe ipo tu, ipo. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na hayo yote. Misukosuko ipo, lakini neno ndio linafanya uwe muhimili. Hata zoruba na tufani zinapokuja, utabaki umesimama. Ni neno. Haleluya. Lakini mpumbavu alisikia. Injili iliyopigwa kwa mwenye akili na mpumbavu ni ile ile. Lakini mpumbavu hakulitendea kazi neno. Sasa mafuriko yalipokuja, pepo zikavuma, na mvua zikanyesha. Anguko la ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu hakulitendea kazi neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa haya ndio maisha ambayo alitembea nayo mwanamke wa Mithali 31. Haleluya. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Unamcha Bwana, sifa zitaambatana na wewe. Hawaangalii muonekano wa nje, mcha Bwana. Yaani urembo unaanzia ndani. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro, anasema mapambo, utu wema, uaminifu, fadhili, ndani humu unakuwa na sitara. Wanawake matajiri. Haleluya. Haya ndio mapambo ya wanawake matajiri ambao ndio nyinyi mmeketi.